Baba, nadhani hapa ndio mwisho wa safari yetu.
Naam. Mwanangu, ndio mwisho wa safari yetu, ina maana hapa ndio kwenu.
Nyinyi si mmesema nimeleta kwa wazazi? Nimeleta nyumbani.
Ndio.
Sasa nyumbani ndio hapo.
Mjomba, watutania ama watuambie ukweli?
Baba, hapa kuna utani tena?
Hakuna cha utani, lakini mwanangu napata kukwambia hivi.
Ehe.
Mwenyeji ni wewe. Tufikishe pale tuonane na wazazi wako, tujadili haya maneno, ndio yanayotuleta. Shida yako wewe na mkeo ndio inayosababisha tufikishe hapa. Leo ukituambia nyumbani ndio pale, ndio faida iko wapi?
Mjomba, nadhani baba hataki kunielewa. Mmesema nimefikisha nyumbani na nyumbani ndio pale. Cha muhimu nyinyi shikeni njia, kagongeni hodi pale muingie ndani.
Sasa tukigonga hodi pale, sisi ni wenyeji wa nani?
Nyinyi si mnataka wazazi wangu?
Ndio.
Eh?
Ndio kabisa.
Sasa wazazi wangu si wako pale, si mwende mkapige hodi.
Alafu mjomba, wajua wanichanganya kidogo. Yaani hivi mlivyo matajiri hivi, wewe ni mtu wa kuja kuishi na mwanangu kule kijijini?
Hayo mjomba sio aliyotuleta. Kilichotuleta ni kwamba baba anataka kuona wazazi wangu. Hilo ndo swali ambalo limetuleta hapa.
Mwanangu, nikuulize swali.
Niulize.
Nimekutoa kule tuje huku tusuluhishe maneno yako wewe na mkeo. Leo wanifikisha njiani wanaambia baba pale ndio nyumbani. Hizi ndio heshima.
Baba.
Eh? Ama hawa wazazi wako ndivyo walivyokuambia uje utuambie?
Baba. Nimekutukana. Nimekukosea adabu.
Hayo ni makosa.
Jamani, hebu nisikizeni. Mjomba.
Naam mjomba.
Nguruwe anayepigwa kwa jirani ukimbilia porini kwao. Wewe wakimbilia wapi?
Porini.
Porini kwa kina nani?
Porini.
Porini kwa kina nani?
Na pori lenu liko wapi?
Pori letu ndio hili.
Basi wewe
Sasa ni njia mwende.
Tufikishe.
Tufikishe porini kwenu.
Sio sisi, katika hata wanyama kuna kiongozi. Sasa kuja kwangu kiongozi wako ni mimi. Umekwambia nilete kwa wazee wako, kiongozi ni wewe, mpaka ugonge mlango.
Kiongozi wewe.
Ukifungua babako akiniona atajua, oh, wale wageni nilioambiwa mwanangu waja ama ni mkwe wangu waja ndio hawa. Tafadhali tufikishe kwa wazee wako.
Mimi siwezi kwenda.
Kwa nini?
Siwezi kwenda.
Na kwa sababu gani wakataa kwenda?
Mimi sina shida na baba. Baba yangu mimi sina shida naye. Nyinyi ndio mna shida na wazazi wangu. Kwa hiyo kama nyinyi ndio mna shida na wazazi wangu, basi itabidi mwende.
Kuna vita gani pale ambapo hutafika?
Ama baba, kama imeshindikana kwenda kwa wazazi wangu, njia hii ipo, shikeni njia mwende.
Hawa vijana wa siku hizi wana matatizo sana. Hajulikani mwendawazimu ni nani, mlevi ni nani, wala mwenye akili timamu ni nani. Wote wanaakti kama saa tu. Angalia kama huyu kijana. Kijana ametuleta hapa, hatuna uhakika kama ndipo pao wala vipi, hata hatujaona mtu yoyote akitoka kwenye nyumba hii. Hicho ni jambo ambalo lanishangaza sana mimi. Huyu naona kama anatuletea utani,